Umejiandaaje? Umejiandaaje? Nikisema umejiandaaje, sizungumzii habari za kwamba kujiandaa, pengine we ni kijana hujaoa, pengine unadhania mtumishi amekuja na habari za kujiandaa kwa ajili ya kuoa, pengine we ni binti hujaolewa, unasema mchungaji anasema umejiandaaje, labda anazungumzia habari za kuolewa. Pengine unafanya biashara au una ndoto za kufanya biashara, kwamba mchungaji amekuja na ujumbe unasema umejiandaaje, anazungumzia kwa habari ya ndoto nionayo ya biashara. Hivyo vyote ni vizuri nilivyovizungumza, lakini ujumbe unaosema umejiandaaje, nazungumzia kwa habari za huyu Yesu Kristo wa Nazareti. Umejiandaaje kwa habari atakapokuja kukuchukua, maandalizi ambayo umeandaa kwa ajili ya ujio wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuko katika mwili tunaishi, na duniani tulikuwa tupo tukajikuta baadaye tupo, ipo siku tutatoka tena duniani. Kwa hiyo kila mtu atarudi mahali ambapo amejiandalia wakati akiwa ndani ya huo mwili. Yawezekana sasa hivi uko na afya njema, yawezekana sasa hivi uko na pumzi unapumua, yawezekana sasa hivi uko na biashara unafanya, yawezekana sasa hivi kuna mambo unahangaika nayo, harakati zote za maisha ya hapa na pale, lakini usije ukasahau jambo moja, pamoja na harakati zote ulizozifanya, pamoja na mambo yote unayoshughulika nayo, usije ukasahau jambo moja, kwamba kuandaa mazingira, ukajiuliza kwamba siku akija Mungu kunichukua, nimejiandaa vipi kwa ajili ya kuondoka naye? Nimejiandaa vipi kwa ajili ya kwenda pale ambapo panaitwa mbinguni? Nimejiandaa vipi kwa ajili ya kuingia katika lile lango la mbinguni ambapo panaitwa sehemu ya uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana mwingine anaona kama vile huyu mtu anapoteza muda, hawa watu tumewazoea sana. Mwingine anasema hawa wanakuaga na njaa, yawezekana njaa imemsumbua. Mwingine anasema hayo mbona nimeyasikia mahubiri siku nyingi tu, nimeyasikia siku nyingi mahubiri kama hayo, tumewazoea watu wa namna hiyo. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, hakuna ajuaye saa wala dakika. Yawezekana umeyazoea ndio, yawezekana umesikiliza wahubiri wengi wanahubiri ndio, na pengine ulikotoka kule labda stendi, kuna sehemu umekuta mwingine anahubiri ukachukulia ni kawaida. Kumbe Mungu amekuona kwamba baada ya masaa 3 yajayo, baada ya lisali moja lijalo, baada ya siku 3, baada ya wiki moja, mwili utakuwa umeshaachana na roho. Sasa anatuma maneno haya ili uweze kutengeneza mapema ukiwa bado uko katika huo mwili. Yawezekana mwingine ni kiburi kinakudanganya. Wapo wengi ambao walikuwaga asubuhi kwamba tunaenda sehemu fulani nitarudi jioni, lakini ulipigiwa simu wameshawekwa mochwari, wameshabadilishiwa jina. Aliondoka anaitwa mfano Joseph, lakini jioni unakuja kupata taarifa jina limebadilika, ameongezewa jina lingine, anamuita marehemu Joseph, lakini asubuhi aliondoka na jina hilo halijaongezwa. Kwa hiyo Mungu anapotuma ujumbe kama huu, ni kuombe mtu wa Mungu, mama yangu, ndugu yangu, mdogo wangu, usije ukawa na kiburi cha uzima ya kwamba tumezoea. Mungu anatuma neno kwa sababu amemkusudia mtu mmoja ili aweze kubadilika kupitia lile neno lake. Mungu ni baba mwema, anatupenda. Ndio maana kila wakati anatuma ujumbe ile kwa yule aliyepotea aweze kujichunguza ndani ya moyo wake ili aweze kutengeneza mapema kabla haijaja ile siku ya kilio na kujuta, kwa sababu baada ya kutoka katika mwili unakuwa hauna nafasi tena nyingine ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisema amina ni kwa faida yako, sio kwa faida yangu mimi. Hata usiposema amina, mimi naendelea ili mradi upate ujumbe wa Mungu na mimi nakuwa nimemaliza. Mungu wetu asifiwe sana. Sasa ujumbe wetu, nataka nikupe ujumbe kutoka katika kitabu cha Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 23. Biblia inasema kwamba mtu yeyote ukitaka kujisifu, akitaka kujisifu, usijisifu kwa ajili ya hekima ulionayo, asijisifu kwa ajili ya biashara alionayo, asijisifu kwa ajili ya utajiri alionao, bali yeyote atakayetaka kujisifu ajisifu kwa sababu amenijua mimi Mungu, kwamba amejua hukumu zangu, kwamba amejua wema wangu, kwamba amejua mimi ni Mungu wa haki. Mtu yeyote akitaka kujisifu ajisifu kwa sababu kamjua nani? Kamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja mahali hapo unanisikiliza, Mungu hajakuzuia usijisifu, ila ametoa angalizo. Yawezekana unanisikiliza sasa hivi, wewe kujisifu kwako kumelenga kwenye eneo la pesa ulionayo, kujisifu kwako kumelenga kwenye eneo la mwanamke mzuri ulionaye, kujisifu kwako kumelenga kwa mume wako mzuri handsome boy ulionaye, kujisifu kwako kumelenga kwenye cheo ulichonacho, kujisifu kwako kumelenga kwenye uchumi ulionao, kujisifu kwako kumelenga kwenye mali ulizo nazo, kujisifu kwako kumelenga kwa mashamba ulionayo, kujisifu kwako kumelenga kwa watoto ulionao, kujisifu kwako kumelenga kwenye biashara ulionayo. Lakini Bwana anasema mtu akitaka kujisifu, ajisifu kwa sababu amemjua Mungu. Nisikilize nikwambie, hivyo vyote nilivyovitaja ni vizuri kuwa navyo, sio dhambi, lakini jisifu kwa sababu umemjua Mungu. Kwa nini Mungu anasema hivyo? Hivyo vyote, magari, majumba, mashamba, watoto, mke, ndugu na jamaa, unaweza ukajisifu nao, lakini hawatakuwa na hawana hatima ya maisha yako ya umilele. Hatima ya maisha yako ya milele iko mikononi mwa Mungu tu peke yake. Hatima ya maisha yako ya milele iko mikononi mwa Mungu tu peke yake. Ndio unaweza ukawa na uwezo wa kifedha, ndio unaweza ukawa uko na mashamba, ndio unaweza ukawa uko na kila kitu, lakini mwisho wa siku hivyo vyote havitakusaidia. Utahitaji tu Mungu peke yake ndo awe msaada wako wa mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wapo wengi waliokuwa navyo hivyo vyote ambavyo unaweza ukajisifu navyo, lakini havikuweza kuwasaidia. Nisikilize nikwambie, mtu wa Mungu, kuna majira yanafika unahitaji tu mkono wa Mungu peke yake ukusaidie. Kuna majira yanafika unahitaji tu mkono wa Mungu tu uhusike. Kuna majira yanafika unaona fedha zako hazina thamani tena. Kuna majira yanafika unaona ndugu zako hawana thamani tena. Kuna majira yanafika unaona wale marafiki wako wazuri hawana thamani tena. Kuna majira yanafika unaona wale kampani ya wafanyabiashara wakubwa wenzako ulikuwa unakaa nao hawana thamani tena. Majira hayo yanamhitaji tu Mungu peke yake, ili Mungu aweze kukusaidia na aweze kuokoa nyakati hiyo ya mwisho, kwa sababu wafanyabiashara ambapo hawawezi, yeye Mungu ndo anaweza. Wale ndugu ambapo wameshindwa, yeye Mungu ndo anaingilia kati. Sasa kuna majira unatakiwa kumhitaji Mungu ambaye yeye ndo anaweza kukusaidia kila ambacho pesa, kazi, biashara, cheo kimeshindikana kuwezekana kwa ajili ya hivyo ulivyo navyo, ila Mungu mwenyewe ndo anaingilia kati kukusaidia eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, majira tuliyomo ni majira mabaya sana, ambayo ni majira ya nyakati za mwisho. Tuko mwishoni mwa majira. Kuna mtu unaweza usinielewe kwa sababu neno hili la nyakati za mwisho yawezekana toka unazaliwa ulilisikia, mpaka mwingine unafikia tu unasema kwamba mbona ishi ya nyakati za mwisho tulisikia hata toka kipindi baba zetu wanakuwa walisikia nyakati za mwisho, mbona hizo nyakati za mwisho hazifiki? Nataka nikwambie jambo moja. Huwa tunasema kwamba lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Lisemwalo lipo kama alipo linakuja. Majira tuliyomo ni majira mabaya sana. Tuko mwishoni mwa nyakati kabisa. Yale yote ambayo yametabiriwa kwenye Biblia, kwenye maandiko matakatifu, yote ambayo Yesu aliyasema kwamba mkiyaona haya jua kwamba ule mwisho unakaribia. Ukisoma ile Mathayo 24 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, kuna vitu vingi Yesu aliwaambia wanafunzi, wanamuuliza tuambie nini dalili za kuja kwako na nini dalili za mwisho wa dunia. Akawaambia mambo mbalimbali, lakini yote ambayo yaliongolewa kwa mujibu wa maandiko, 95% tunaishi katika hayo mambo yote. Tafasiri yake nini? Ni ishara kwamba ule majira nyakati za mwisho tuko mwishoni sana, tunaishi kwenye alama nyekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio majira ya kuendeshwa na ujanja ujanja na hisia zako tu, ni majira ya kuamua kugeuka ukaacha uovu ili umsubiri pale mwana wa Mungu anapokuja kwa ajili ya kumlaki pale mawinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ambazo zilizungumzwa zote nyingi zimeshaanza kutokea. Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Wewe mwenyewe ni shahidi, upendo wa watu wengi umeshapoa. Anasema Biblia inasema kwamba nyakati hizo za mwisho wengi watabadilisha matumizi ya asili ya miili yao kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Leo hii tunaishi katika kizazi ambacho kimeshafikia hiyo hatua. Yawezekana kwako haijatokea, lakini kwa ndugu na jamaa na marafiki imeshaanza kutokea. Mungu wetu asifiwe sana. Tuko kwenye kizazi ambacho kaka na kaka naye anataka aoane na mwenzake. Unamkuta kaka anasema na mimi niwe dada niolewe. Sasa swali la kujiuliza, we kaka unataka kuolewa, una cha kuolewa nacho?
Jibu ni hapana, lakini tuko nyakati za mwisho, na hivyo vitu lazima vitokee, kwa sababu visipotokea tutasema kwamba unabii wa Biblia ulikuwa unadanganya. Itatokea kwa kuwa ishara ili yule mtu mwenye akili haweze kugeuka, ajue kwamba yale majira ndo haya yamekaribia. Mungu wetu asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini pia tuko katika majira ambayo unamkuta dada na dada, mwingine anataka aitwe baba, mwingine aitwe dada, yaani na dada naye anataka aoe na yeye, mpaka wanyama wanatushangaa. Ukiangalia mpaka na wanyama wanatushangaa, hata beberu la panya wala kondoo wala mbuzi aliwezi kumuoa beberu wenzake, na jike aliwezi kumuoa jike wenzake. Lakini mpaka wanyama wakitazama wanadamu wanayofanya, wanasema mambo yamebadilika, ndo nyakati za mwisho. Ukiyaona hayo wewe mwenye akili, amua sasa kubadilika, kutengeneza, kugeuka, ukamrudia Mungu ili uweze kujiandalia mazingira mazuri kwa siku hii ambayo inakuja, ambayo itakuwa ni siku ya hatari sana, itakuwa ni siku ya kilio, itakuwa ni siku ya majuto, itakuwa ni siku ambayo ni ya maumivu makubwa. Na maneno haya ambayo ulisikia wahubiri wanahubiri, utayakumbuka siku hiyo, utasema right, ningejua, na muda utakuwa umeshakuacha, utakuwa umechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, mdogo wangu kijana, yawezekana uko mahali hapa, wewe unaona kama vile ninavyoongelewa hapa ni upuuzi. Wewe unaona ile kupanga mabinti kama unayepanga mandazi kwenye kideri ndio ujanja ulionao. Umewapanga mabinti mpaka umesahau na kama vile ni mtu anapanga mandazi kwenye kideri. Ipo saa inakuja utatolea hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kuna binti huko mahali hapa unanisikiliza na unaweza ukawa unajihesabia haki. Pengine umepanga vijana kama unayepanga nyanya sokoni. Unajua natoka anaingia huyu. Nakwambia hivi, tubu, muda bado haujakuacha, bado una nafasi ya kutubu. Lakini pia yawezekana nakwambia geuka, tubu, hujanielewa. Yawezekana nakwambia tengeneza, hujanielewa, nitengeneze nini? Ndo naanza kuchambulia maeneo ya kutengeneza. Yawezekana huko mahali hapa wewe ambaye unanisikiza sasa hivi ni tapeli kama matapeli wengine tu. Tubu utengeneze, maana muda bado upo, kabla hujachelewa. Yawezekana kuna dada huko hapa umemtunza mume wa mtu nyumbani, ndio kakufanyia vitu vya msingi, kakulipia na kodi ya nyumba ndio, kakununulia na simu nzuri ndio, ana mpango na kununulia na gari ndio, lakini yule kumbuka ni mume wa mtu, ni mume wa mtu unayetembea naye. Amua leo badilike, kwa sababu Mungu akiamua mwili huo utakapoachana na roho hautakuwa na nafasi tena ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana ni kaka huko mahali hapa unanisikiliza, huko na mke wa mtu unatembea naye, unashangaa mtu anakwambia kwamba acha acha, unasema hapana, siwezi kuachana na huyu mtu. Sikiliza nikwambie, ipo saa inakuja hiyo utatolea hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikiliza nikwambie, kuna mtu huko mahali hapa, yawezekana wewe unaona ni mjanja anavyovifanya, yawezekana wewe unaona ni mjanja anavyovifanya. Nataka nikwambie, kule mbinguni kitu chochote mtu aliyetumia kitu bandia hapa duniani, unapotoka kwenye mwili, hiyo pia inakuwa ni hukumu yako. Huwezi kuingia katika lile lango wakati duniani ulitumia vitu feki. Chochote ambacho iko kwenye mwili wako unakitumia ni feki. Umejigeuza, unatafuta uzuri wa namna zote, huko unajifarakanisha na Mungu. Ndugu yangu, tafasiri yako anamwambia Mungu, wewe ni mjinga, uliniumba vibaya, nilitakiwa niwe namna hii, ulinikosea. Sasa we jiulize, unamkosea mzazi wako, unamkosoa baba yako mzazi mwenyewe tu wa kimwili, ukimkosoa anachukia. Huyo Mungu aliyekuumba na huo mwili aliyokupa anaona inakufaa, wewe unamwambia ulitakiwa niumbe tu hivi. Mwingine unaanza kuchukua tu karoti zako unajichubua ngozi yako, ili hali unaamini eti ukifa utaenda tu mbinguni. Nakwambia kabla hujachelewa, tubuya hiyo dhambi na uamue kuacha kabisa, ili uweze kuupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Sio mtumishi wa kuhubiria tu kupokea, ni mtumishi wa kuhubiri utengeneze. Maana baada ya maisha hayo unayoishi leo, kuna maisha tena baada ya haya ya duniani. Kuna maisha tena baada ya haya unaishi leo. Yawezekana hujaelewa sasa hivi, lakini ipo saa inakuja utayakumbuka maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mmoja, mama mmoja, yawezekana huko mahali hapa wewe umebeba tu ilizi inapumua, Umebeba tu ilizi inapumua, umeifanya ilizi kuwa Mungu wako. Nataka nikwambie hicho ni kifungo, unajichimbia shimo kubwa la kwenda jehanamu. Amua tu kugeuka, uachane na ilizi yako, uiweke chini ili uweze kumrudia Mungu aweze kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana kuna mtu huko mahali hapa, wewe umekuwa na usuda kwa ndugu na jamaa na marafiki, hutaki mwenzako aendelee afanye chochote, lakini hiyo nakwambia unajichimbia shimo kubwa la kwenda jehanamu. Nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, yawezekana jehanamu unaisikia ni habari za kawaida, umeisikia sana, umezizoea, lakini nataka nikuhakikishie jehanamu ipo na mbingu ipo, na kila mtu anaenda pale alipojichagulia mwenyewe wakati akiwa anaishi ndani ya huo mwili. Sasa we maisha yako na yaishi ukiwa ndani ya mwili ndo yataamua baada ya kutoka katika mwili huo utaelekea wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yawezekana hujanielewa na yawezekana unanielewa, ila bado una shingo ngumu. Kuna vitu una mtu huko mahali hapa, kuna vitu unatamani kuviacha inashindikana, umeng'ang'ana navyo kuviacha inashindikana. Kuna mwingine ni uzinzi unataka uache imeshindikana. Kuna mwingine ni uchawi unataka uache imeshindikana. Kuna mwingine ni bangi, ni sigara unataka uache inashindikana. Huwezi kupambana kuacha hicho kitu mwenyewe, kwa sababu hiyo ni roho inaanzia ndani, ndio maana inakushawishi ufanye kitu ambacho hukitaki. Kuna mwingine unapambana kuacha pombe imeshindikana. Na zaidi ya yote, kuna wengine umaskini ulionao si kwa sababu eti ulizaliwa kuwa maskini. Mwingine hauwezekano umeonga mno, yani umeonga mpaka umekuwa maskini. Mwingine hauwezekano umelewa mno, umelewa mpaka umekuwa maskini na unatamani kutoka kwenye hicho kifungo. Hakuna ambaye anaweza akajitoa kwenye hicho kifungo. Ndio maana ilimbidi Yesu auvae mwili, aje pale msalabani, amwage damu yake kwa ajili ya kwako wewe mvuta bangi, kwa ajili ya kwako wewe mzinzi, kwa ajili ya kwako wewe mlevi, kwa ajili ya kwako wewe mbea, kwa ajili ya kwako wewe mwasherati. Ili unapompokea yeye, kuna roho anaitwa Roho Mtakatifu, anaingia ndani yako, anaanza kukutengeneza, anaondoa kiu ya ulevi anaweka pembeni, anaondoa kiu ya ngono anaweka pembeni, anaondoa kiu ya anasa anaweka pembeni. Huwezi ukajitengeneza mwenyewe, ndio maana umeng'ang'ana kujibadilisha, imeshindikana. Kumbe yupo Roho Mtakatifu ambaye nimemkuletea leo, ambaye yuko tayari kutaka kubadilisha, ila bado unazidi kuwa na shingo ngumu. Wewe ujihurumii maisha unayoyapitia, ujihurumii hivyo unavyopitia, hata kabla ya kwenda tu mbinguni, bado hicho unachokipitia chenyewe kinakutesa. Sasa nimekuletea, naweza ukiondoa ile kiu inayoanzia ndani iweze kuondoka. Umepambana kuishinda hiyo kiu, imeshindikana. Sasa nimekuletea Roho Mtakatifu ambaye ndio huyo Roho wa Yesu anayeweza kusaidia kukutoa kwenye hivyo vifungo. Ndio maana akasema hivi, njooni kwangu wote wenye kusumbuka na kulemewa, nami nitawapumzisha. Wewe hujui mzigo unavyokusumbua huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja naye ili aweze kukupumzisha. Sasa kwa sababu ya muda, umeweza kawa umesikia na unatambua unachokipitia na uko tayari kubadilika na unatamani kuurithi uzima wa milele. Unaitamani mbingu sana, unaitamani mbingu sana sana, unaitamani, lakini umeng'ang'ana, umeng'ang'ana, vitu vimekung'ang'ania, umeng'ang'ana kuvishinda vimekataa, umeng'ang'ana kushinda ulevi umekataa, umeng'ang'ana kushinda uzinzi umekataa, umeng'ang'ana kushinda uovu imekataa, umeng'ang'ana kushinda dhambi imekataa, umeng'ang'ana kushinda umbea imekataa, umeng'ang'ana kushinda wake za watu kuachana nao imekataa, umeng'ang'ana kushinda pengine umaskini imekataa, umeng'ang'ana kushinda kila kitu imekataa, umeng'ang'ana kushinda madhabahu za miungu ya ukoo imekataa. Yupo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe umeng'ang'ana tu ulikuwa hujampata. Leo ndo nimemkuletea mtu wa Mungu ndani ya hichi kivuko ili aweze kusaidia kutoa kukutua huo mzigo ambao umejitwisha muda mrefu, aweze kusaidia kutua hilo janga ambalo umejitwisha muda mrefu, aweze kukutua hicho rumbesa ambalo umejitwisha muda mrefu. Yeye ameshachukua maovu yetu na madhaifu yetu, ila anahitaji tu moyo wako tu uweze kugeuka ili uweze kumrudia yeye, ukasema nimekubali, niko tayari, nisaidie mzigo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuyasema hayo, sasa wewe ambaye uko tayari unahitaji Yesu akubadilishe. Biblia inasema unapokubali, unapokiri kwa kinywa alafu ukaamini kwa moyo, umeokolewa. Unahitaji akubadilishe. Kuna mtu unajiuliza, Roho Mtakatifu nampokea kwa namna gani? Huyo nampokea kwa kukiri kwa kinywa na ukaamini kwa moyo wako.
Yeye anaingia ndani yako, anaanza kukutengeneza taratibu, anaanza kukubadilishia maisha yako. Anaanza kuondoa ile kiu ya ulevi, anaanza kuondoa ile kiu ya uzinzi, anaanza kuondolea ile kiu ya bangi, anaanza kuondolea kiu ya umbea, anaanza kuondolea kiu ya utapeli. Anapoingia ndani yako anaugeuza, anaanza kukubadilisha. Na huyo ndo nimekuletea leo, ambaye uko tayari kwa ajili ya kubadilika. Sio lazima ni hali yako wewe, unajua unachokipitia. Ndio maana Mungu amenituma, kwa sababu yawezekana mwingine unajua ni mjanja sana, mwingine hata unaona tunakupigia kelele sana, kumbe huwezi jua sana dakika zinazokuja utakuwa wapi. Weka tu mkono wako kwenye kifua, usiangalie watu watanionaje. Huwezi jua baada ya masaa mawili kama bado utakuwa ni mzima na viungo vyote hivyo. Huwezi kujua baada ya masaa mawili kuanzia sasa. Weka tu mkono wako kwenye moyo, urudie maombi haya. Yawezekana Mungu ameona unakoelekea kule mbele hautafika salama, ametuma neno kwa makusudi. Huwezi kujua kinachokuja mbele, mtu wa Mungu. Weka tu mkono kwenye kifua, rudia maneno haya, usiwe na aibu, ni kwa faida yako wewe na nafsi yako wewe. Mwambie, sema, Baba wa mbinguni, ninakushukuru, nimelisikia neno lako, niko tayari unibadilishe. Bwana, ninatubu makosa yangu yote, dhambi zangu zote, kwa kumaanisha kuanzia leo natamka rasmi ya kwamba ninamkataa Ibilisi na kazi zake zote na matendo yake yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni moto ulao, ninakusihi tawala mawazo yangu, tawala akili zangu, tawala maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala uchumi wangu, tawala hatima yangu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Nyamaza sasa, ambaye umerudia maneno haya niweze kuombea. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya neema uliyoiachilia tena mchana wa leo. Natambua umenituma katika kivuko hichi. Nilikuwa napanga mwenyewe kwenda tu sehemu nyingine, nikasurutisha, nikaambiwa nije kivukoni. Najua kuna mtu mmoja alikuwa amemkusudia, na mtu huyo aliyemkusudia yawezekana ni miongoni, yuko katikati ya watu hawa. Mungu nambeba kila aliyekubali akarudia maneno nani sala ya toba kwa kumaanisha, na wabeba wote na waweka mikononi mwako e Bwana, nikiamini katika mikono yako hakuna kuweza kuwapokonya. Lakini zaidi ya yote e Mungu, natamka rasmi sasa, kama ulivyoniambia, atakayekubali neno utakaonituma nimtamkie neno naye atalipokea. Natamka kufungua maisha yake, kufungua milango ambayo ilikuwa imefungwa. Yeyote ambaye milango yake ilikuwa imefungwa ya kazi, milango ya kibali ilikuwa imefungwa, natamka kumfungulia sasa katika jina la Yesu Kristo. Milango ya connection na watu sahihi naifungua katika jina la Yesu Kristo. Milango ya mtaji, pengine ulikuwa unatafuta mtaji unaungaunga, na kufungulia milango ya mtaji katika jina la Yesu Kristo. Maana hakuna mtu anaweza kuingia ndani pasipo kufunguliwa mlango. Lazima uwe na ufunguo ndio ufungue. Nami nakufungulia pale ambapo ulikuwa unataka kuingia pamegoma kuingia, na kufungulia huo mlango katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umekosa kibali muda mrefu, natamka kibali maradufu juu yako. Natangaza kibali dabodabo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana imetimia kama nilivyotamka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mwenye pumzi useme amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu na neema. Andika namba ya simu haraka haraka kwa faida yako hiyo. Maombi na maombezi ni kwa dini zote, kabila zote. Usijiulize mimi ni dini hii wataweza kuniombea. Wewe andika tu, itakusaidia, itakusaidia. Itakusaidia. Ungejua nachongea na maanisha, itakusaidia tu. Itakusaidia wewe mwenyewe. Itakusaidia. 0686 88 61 10. Narudia tena 0686 88 61 10. Narudia tena 0686 88 61 10. Namba nyingine ya Roteli 0619 09 69 90. Narudia tena 0619 09 69 90. Na Mungu awabariki. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunapatikana pia kwa mitandao ya kijamii YouTube, Facebook, Instagram, TikTok. Utatupata hapo kwa jina la Pastor David, na Mungu akubariki sana. Utaandika Pastor David utapata masomo hapo na mafundisho. Ukihitaji na namba utazikuta pale. Mungu awabariki sana. Amen.